Pride.
Uhali gani mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Kurumba Lebabas. Hii ni exclusive interview na Peter Madeleka, wakili huyu ambaye yeye ni miongoni mwa mawakili ambao wamekuwa wakiwasimamia mashehe ambao wanakabiliwa na kesi ya ugaidi katika Mahakama Kuu Kanda ya Arusha, na kwa siku ya leo mashehe 12 wameachiliwa. Tuko naye hapa kwenye exclusive interview atueleze historia ya kesi hii na kwa namna ambavyo mahakama imefanya uamuzi na ushauri wa kisheria pia, kwa kuwa mashehe hawa walikaa miaka 10 jela wakisubiri mahakama itende haki juu ya mashauri ambayo walikuwa wanashtakiwa nayo, na hatimaye upande wa jamhuri umeshindwa kuthibitisha pasina kuacha shaka kwamba wao walijihusisha na vitendo vya ugaidi. Huyu hapa wakili Peter Madeleka.
Leo tarehe 16 mwezi wa 6, Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Arusha imewaachia huru watuhumiwa 12 katika kesi ya jinai namba 65 ya mwaka 2022 ambayo ilikuwa inawahusu mashehe wa maarufu mashehe wa Arusha katika mashtaka ambayo ndani yake kulikuwa kuna mashtaka ya ugaidi. Kwa hiyo Mahakama Kuu leo imeweza kuwaachia watu hao huru baada ya kuwa wamekaa gerezani kwa takribani miaka 10 kwa kile kilichokuwa kikiitwa upelelezi kutokukamilika. Lakini baadaye upelelezi ulipokamilika mwaka jana, mwaka 2022, kesi hiyo ilikuwa imepangwa sasa kuanza kusikilizwa mbele ya Mahakama Kuu Kanda ya Arusha. Na kesi hii imesikilizwa mbele ya Mheshimiwa Jaji Emmanuel Ngigwana ambaye ni jaji kutoka Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Bukoba, lakini alikuja hapa mahususi kwa ajili ya kusikiliza kesi hii. Sasa mahakama imewakuta hawana hatia baada ya serikali kwa maana ya jamhuri kushindwa kuthibitisha mashtaka yote ambayo yalikuwa yanawakabili watuhumiwa hao na hivyo kuonekana hawastahili na hawakustahili kukaa gerezani kwa muda wote huo kwa tuhuma ambazo kwa kweli zilikuwa hazina mashiko. Kwa hiyo shukrani za kipekee ziwaendee mawakili waliokuwa wanaongoza wanatetea katika kesi hii wakiongozwa na wakili Fridolin Bwemelo, wakili Saidi A Saidi, wakili Upendo Msuya, wakili Pedro Munisi na wengine ambao kwa namna moja ama nyingine kwa kweli wamefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba haki inatendeka na ikionekana ikitendeka.
Tumeona kwamba hii kesi kwanza imechukua muda mrefu, miaka 10. Leo kwa nini uamuzi huu umetoka? Ni jamhuri imeshindwa kuthibitisha kweli ama kuna huruma ndani yake?
Ni msimamo na ni kanuni ya kisheria kwamba mashtaka yote ya jinai dhidi ya mtuhumiwa ni lazima yathibitishwe bila kuacha shaka. Kwa hiyo mahakama inachokiangalia ni namna gani upande wa jamhuri ambao ndio waleta mashtaka wameweza kuthibitisha tuhuma hizo kwa viwango ambavyo vimetajwa katika sheria, kwa maana kwamba hakuna shaka yoyote ambayo imeachwa. Kwa hiyo mahakama baada ya kusikiliza mashahidi wote waliokuja kwa upande wa jamhuri na waliokuja kwa upande wa utetezi, lakini vielelezo vilivyoletwa na pande zote mbili, imegundua kwamba mashtaka yaliyokuwa yakiwakabili washtakiwa hayakuweza kuthibitishwa bila kuacha shaka, na hivyo watuhumiwa kwa mujibu wa sheria walistahili kuachiwa.
Kuna watu ni wageni wa kesi hizi, labda historia yake ipoje, ukizingatia yale maelezo ya awali ambayo yalikuwa yanaelezwa mahakamani, ili watu wapate picha tunaposema mashehe wa Arusha wanahusishwa na kesi zipi?
Historia ya kesi hii ni mwaka 2014 ambapo kulitokea mfululizo wa milipuko sehemu mbalimbali za jiji la Arusha na watuhumiwa walihusishwa na milipuko hiyo kwa maana kwamba walikuwa wamefanya vitendo ambavyo kimsingi kwa mujibu wa sheria vilionekana kwamba ni vya kigaidi. Kwa hiyo walikamatwa kuanzia mwaka huu 2014 na walikaa magereza kwa maana ya mahabusu, huku wakisubiri taratibu nyingine za kisheria ziweze kukamilika na kesi ianze kusikilizwa. Lakini kwa bahati mbaya upelelezi ulionekana kuwa ni wa muda mrefu. Na kwa sababu kulikuwa hakuna njia nyingine yoyote ya kuweza kulifanya shauri hili liweze kusikilizwa kwa wakati, basi hatimaye ilipofika mwaka 2022 upande wa jamhuri walikamilisha walichokiita upelelezi na baadaye kesi ikawa imeachwa pending ili kuweza kusubiri vikao vya Mahakama Kuu. Lakini baada ya kukaa kwa takribani mwaka mmoja tangu upelelezi huo umekamilika, mahakama ya nyakati tofauti ilisema kwamba inasubiri fedha ili iweze kuandaa vikao. Ndipo ambapo wadau mbalimbali wa haki jinai walipopiga kelele swala hilo, kwa maana kwamba haki ilikuwa inaonekana kucheleweshwa bila kuwa na sababu za msingi.
Watu miongoni mwa watu ambao walipiga kelele sana ni Sheikh Ponda Issa Ponda ambaye ni kiongozi wa Shura ya Maimamu Tanzania, na mimi mwenyewe Peter Madeleka ambaye ni wakili lakini ni mtetezi wa haki za binadamu, tukitaka serikali iipe kipaumbele kesi hizi za magaidi za hawa mashehe kama ambavyo ilikuwa inatoa kipaumbele kwa mechi za Simba na Yanga kutokana na kununua magoli yale yaliyokuwa yakifungwa na mama akawa ananunua kila goli kwa shilingi milioni 5 na baadaye milioni 10. Kwa hiyo tunashukuru kilio kile kilisikika na mahakama kushirikiana na Benki ya Dunia waliweza kupata fedha za kufanya vikao hivi kwa haraka na vilifanyika kwa mfululizo kwa kuanzia mwezi wa 5 mpaka leo mwezi wa 6. Hukumu imeweza kutoka kwa kundi la pili la mashehe waliokuwa wakituhumiwa na masuala ya ugaidi, lakini kundi la tatu hukumu yao itatolewa siku ya Jumatatu ambayo ni tarehe 19 ya mwezi wa 6.
Hawa watu ambao wamekaa miaka 10 kwa mujibu wa sheria, kwa namna yoyote ambayo wanaweza wakafidiwa, kwa maana imedhihirika mahakamani kwamba hawakuhusika na kile ambacho walishtakiwa nacho kwa maana ya ugaidi.
Ni kweli sheria zetu zinatoa nafasi au fursa kwa mtu ambaye ameshtakiwa kwa uongo na akawa ameathirika kwa namna moja ama nyingine kuweza kulipwa fidia. Kwa mfano, ukiangalia sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura ya 20 ya sheria za Tanzania kwenye kifungu kile cha 347 kinasema pale mahakama itakapoona kwamba mashtaka yale yalikuwa ni ya hila, basi mahakama inaweza ikatoa amri mshtakiwa aweze kulipwa fidia. Kwa hiyo hilo linawezekana kwa utashi wa watuhumiwa, na bila shaka naamini kabisa kwamba kutokana na madhila ambao walikuwa wamepitia kwa kipindi chote hiko cha takriban miaka 10, wanaweza wakatumia kifungu hiko cha sheria ili kuweza kudai fidia. Lakini ziko namna nyingine katika sheria, kwa mfano sheria za madai, kupitia zile sheria za madhara, law of tort, wanaweza wakaenda kushtaki mahakamani na wakaomba fidia kwa maana ya malicious prosecution, kwamba walishtakiwa kwa uongo, kwa hila, na mahakama inaweza ikatoa hiyo remedy au nafuu kulingana na namna ambavyo watakuwa waliathirika wakati wa mchakato wa mashtaka yao.
Swali langu la mwisho, hivi sasa ni wakati sahihi wa kushauri hili kwa kuwa Mheshimiwa Rais ameunda kikosi kazi kwa ajili ya kupitia zile sheria na taratibu za kupata haki, hasa zikihusisha haki jinai katika mahakama na vyombo vya kisheria. Kupitia hili la watu kukaa miaka 10, una kipi ambacho unaamini kikiboreshwa huenda kikaleta suluhu ambayo haitowaumiza watu wanaoshtakiwa lakini wanakuwa wamesingiziwa?
Kanuni mojawapo inayotawala masuala ya uendeshaji na utoaji wa haki ni kwamba haki lazima ionekane. Ionekane ikifanyaje? Ionekane ikitendeka. Sasa haki ambayo imecheleweshwa ni haki ambayo imenyimwa. Unapokuja kumpa mtu haki yake baada ya miaka 10 ni kama vile ulikuwa umemnyima. Sasa namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuliona hilo na akawa ameunda tume ya haki jinai ambayo inaongozwa na jaji mstaafu, jaji wa mahakama ya rufaa, Jaji Osman Chande ambaye alikuwa jaji mkuu, kuweza kukusanya maoni mbalimbali ya wadau na kuona ni namna gani ya kuboresha huu mfumo. Kwa hiyo mimi naamini maoni ambayo yametolewa na wadau mbalimbali ikiwemo mimi yanaweza yakasaidia kuhakikisha kabisa kwamba mfumo wa haki jinai unakuwa ni wa haraka, lakini pia kwa kuzingatia sheria, ili basi hatimaye wahanga kwa maana ya victims na wale wanaotuhumiwa waweze kuipata haki yao kwa wakati. Moja kati ya maeneo ambayo yanapaswa kuboreshwa ni swala zima la upelelezi. Upelelezi unatakiwa kuboreshwa kwa kuajiri wapelelezi ambao ni weledi, wanafahamu taratibu, lakini wana nia ya kutenda haki wanapokuwa wanatekeleza majukumu yao. Mahakamani baadhi ya mambo yanatakiwa kuboreshwa, kwa mfano kuondoa yale mamlaka ya mahakama kutokuwa na uwezo wa kusikiliza kesi hizi, kwa mfano za jinai na mauaji, kesi za ugaidi na kesi za uhujumu uchumi. Mahakama za chini zipewe mamlaka ya moja kwa moja pale mtuhumiwa anapofikishwa mahakamani, basi kesi ianze kusikilizwa. Hao ni baadhi ya mambo ambayo mimi nadhani yakipewa kipaumbele katika mfumo wa haki jinai, basi mfumo wetu unaweza ukawa mzuri zaidi na haki inaweza ikawa inapatikana kwa wakati.
Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Kurumba Lebaba. Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana Kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.